Kwa majina anaitwa Ashura, niko Mnazi Mmoja. Mimi hapa nina zengwe yangu, mimi nimeolewa.
Ongeza sauti.
Mimi naolewa, niko Mnazi Mmoja. Kwa hiyo na mdogo wangu uko Dar es Salaam amekuja hapa Mnazi Mmoja kuja kunitembelea. Kwa hiyo alipofika hapa Mnazi Mmoja, na mimi nimeolewa na mume wangu, nimezaa naye mtoto mmoja. Kwa hiyo baada ya kufika pale nyumbani, nikawa mimi nafanya tu shughuli zangu mantilie. Kwa hiyo ikawa ninamwacha pale nyumbani. Hasa mwisho wa siku majirani zangu wakaniambia kwamba yule mdogo wangu anatoka na shemeji yake na kutoka kwenda kazini. Mimi nikafanyia uchunguzi kweli, juzi nimeondoka nimeenda kazini, lakini nikarudi mapema. Nilivyorudi kweli nikamkuta huyo mume wangu na huyo mdogo wangu wako chumbani kwangu, wakiwa kila mtu yuko yani kama alivyozaliwa. Kwa hiyo ndio hivyo hilo zengwe langu. Hasa hapa mume wangu ndio hivyo, baada ya kumfumania ndio yeye anadai kwamba huyo mdogo wangu tu ndo alimshawishi kufanya hicho kitendo. Kwa hiyo yani ninapitia wakati mgumu kwa sasa hivi, na washakaa kikao cha familia kwa huyo mume wangu. Yani kiukweli hakuna ninachokielewa mpaka sasa hivi, na huyo mdogo wangu bado yupo tu na mimi bado nipo. Kwa hiyo niko kwenye wakati mgumu kwa hilo, na mdogo wangu kabisa wa baba mmoja mama mmoja.
Kwa hiyo familia ya mume inasemaje?
Familia ya mume yani inaonyesha kumbeba huyo mume wangu kwa hicho alichokifanya.
Na familia yako wewe?
Familia kwangu mimi imechukia hilo swala na wameona tu udhalilishaji wao, wananishauri tu mimi nitoke, lakini yani kiukweli niko kwenye wakati mgumu kwa sababu mume wangu bado namhitaji. Kwa hiyo na ndio hivyo, yani naomba tu nipewe msaada wa yani nipewe mchango nifanyeje, kwa sababu kwa sasa hivi napitia wakati mgumu kiukweli dada yangu.
Na ndugu yako anakwambiaje baada ya kumfumania?
Ndugu yangu kiukweli yeye hakuna anachokisema, ni analia tu. Analia, ila mwanaume ndo anasema kwamba yeye tu alikuwa ananishawishi kwa sababu nikitoka yani anavaa nguo tu ananivalia za ajabu ajabu, kwa hiyo anakuwa ananishawishi.
Na bado yuko ndani kwenu yule mdogo wako?
Yupo.
Kwa hiyo mwenyewe hataki kuondoka, bado yuko hapo hapo?
Mimi ndo nafanya mpango wa kumsafirisha.
Na pole.
Nafanya mpango nimsafirishe, lakini yani napitia wakati mgumu, yani nashindwa kuelewa kwamba mdogo wangu anaanzaje kumshawishi shemeji yake. Kwa hiyo nahisi kabisa mwanaume ndo amemshawishi huyu shemeji yake.
Kwa hiyo baada ya kumfumania mpaka leo hii unamuonaje, labda mume wako yuko katika hali gani kuhusiana na wewe?
Yaani huyo mwanaume kwanza yani nyumbani kufika usiku sana, kutoka naye, yani muda tu wa kuzungumza hana. Kiukweli muda wa kuzungumza na mimi hana. Ila yeye alichoniambia, alinitumia tu message wakati yuko kazini kwake, kwa sababu bodaboda, akaniambia kwamba mimi mdogo wako alinishawishi tu. Lakini napitia wakati mgumu dadangu, yani toka juzi sijala.
Pole.
Chochote ninachoweza kukiongea ndio hicho, nahitaji msaada tu wa mawazo. Najua kila mtu na mawazo yake, mwingine anasema sijui nifukuze tu mdogo wangu, mwingine yani maneno mengi tu naambiwa.
Kwa hiyo familia wanasemaje, endelee kukaa na wewe hapo wakati unaendelea kumtafutia nauli au?
Familia kutokana na wazazi wetu wako Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi naitafuta nauli, nafanyia mpango wa kumsafirisha, na nikiangalia ni damu yangu, sina hata jinsi ya kufanya kiukweli. Lakini mimi nahisi kabisa hii ndoa imeshanishinda kwa sababu yani nilipofikia imekuwa too much, na hapa tu kutokana niko mbali na nyumbani. Laiti ningekuwa kama maeneo ya nyumbani hapo, basi ningempa simu mtu yoyote kazungumza naye, yani majirani.
Ambao wanalijua hilo tukio. Ushaenda kushtaki labda kwa mwenyekiti?
Kwa mwenyekiti sijaenda kushtaki. Kiukweli sijaenda kwa mwenyekiti kushtaki. Sababu kuna shemo mmoja hapa aliniambia kwamba mambo ya ndoa ya serikalini yani anakuwa hana nanilio, hana nguvu yoyote.
Kwa sababu iwe ni fumanizi